Rais William Ruto amesema kuwa dini na serikali watazidi kushirikiana kuhakikisha kuwa kuna uwiano kati ya sekta hizo. Rais ambaye amefanya kikao na baadhi ya viongozi wa makanisa katika Ikulu ya Nairobi amedai kuwa hakuna mgogoro kati ya kanisa na serikali. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, yanajiri wakati ambapo kanisa limekuwa mstari wa mbele kukashifu serikali kwa kukosa kutekeleza wajibu wake.
Kwa wiki kadhaa serikali na kanisa wamekuwa hawapatani kwa lolote, haswa kuhusiana na uongozi na ahadi zilizotolewa kwa Wakenya na serikali.
Katika safari yangu.
Jumatano katika Ikulu Nairobi, Rais William Ruto alikaribisha viongozi wa kanisa kutoka makanisa ya Kievanjeli na Pentekote ili kutathmini uhusiano kati ya serikali nao. Ingawa haijabainika walioyazungumzia kwenye mkutano huo, kupitia mtandao wake wa kijamii wa X, Rais Ruto alisema nikinukuu, swala la imani na dini na serikali, tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kuna umoja wa taifa na kutoa huduma muhimu kama elimu, afya na kusaidia wasiojiweza. Serikali inadumisha hili. Mwisho wa nukuu. Rais amejipata kwenye njia panda na viongozi wa makanisa ambao wamekuwa wakimkashifu pamoja na serikali yake, wakidai kuwa ameshindwa kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya na kuwa serikali imekuwa ikihadaa Wakenya na kufanya maisha kuwa magumu haswa kwa kuongeza ushuru. Haya yakijiri siku moja tu baada ya Rais Ruto kufanya kikao na mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake Ichaweri, Gatundu Kusini. Wadadisi wakidai kuwa Rais Ruto yuko kwenye pilka pilka za kuhakikisha kuwa anaimarisha dau la Kenya kutokana na mawimbi ya kisiasa yanayoliumbisha taifa. Na hata mkutano huu na viongozi wa kanisa ni mojawapo ya mikakati hii. Rais Ruto ashasisitiza kuwa atawaleta Wakenya wote kwa pamoja.
It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders.
Na siku moja baada ya kufanya kikao na Rais Ruto, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amefanya kikao na mabalozi wa Uingereza na Marekani, ambapo kulingana na msemaji wake Kanze Dena walizungumzia masuala ya amani anayoendesha rais huyo mstaafu. Daniel Kariuki, KTN News.